Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Taifa Letu. Taifa Letu ni kipindi ambacho tunazungukia shule nyingi nyingi, na kama nilivyokuahidi, leo tupo katika shule ya Pentagoni Primary School. Leo tutazungumza mengi, pia tutapata kujua ni shule hii imeanzia mwaka gani, inahusika na nini hasa. Pia tutapata kutokana na uongozi wa shule hii. Tafadhali usikose kuangalia, usikose kutazama kipindi hiki, maana utajua vingi vingi. Shule hii inapatikana katika kijiji cha Tambukareli, kata ya Tambukareli, pia halmashauri ya wilaya ya Itigi. Tafadhali usikose kuangalia wala usiondoke kando ya TV yako, kwa sababu ni mengi mengi tutaweza kujadili na utaweza kujifunza kupitia kipindi hiki hiki cha Taifa Letu. Mimi ni mtangazaji wako Stella Jafan, au ukipenda unaweza kuniita Madam Silver. Usiondoke na utajua tuko na nani leo atakayetuelezea mambo mengi mengi. Tafadhali kaa nasi, usiondoke, tupate uhondo zaidi. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Taifa Letu, tuko hapa, tuko na mwalimu husika wa shule hii ya Pentagoni. Naomba umsikilize jinsi atakavyotoa utambulisho wa shule hii. Mwalimu, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Jacob Ruben, ni mwalimu katika shule ya msingi Pentagoni. Karibuni sana shule ya msingi Pentagoni.
Asante sana mwalimu.
Naam.
Labda tungependa kupata utambulisho mfupi wa shule hii kwamba labda imeanza lini, mazingira yake na taaluma kwa ujumla katika shule hii.
Kimsingi shule ya msingi Pentagoni imeanza mwaka 2005.
Ndio. 2005.
Ni mwaka 2005 shule ya msingi Pentagoni ilianzishwa.
Ndio. Aha. Labda maendeleo ya taaluma ya wanafunzi, yani labda katika mitihani yao maendeleo yao yapoje?
Kimsingi maendeleo ya shule ya msingi Pentagoni ni mazuri.
Ndio.
Shule ya msingi Pentagoni imekuwa ikiongoza katika matokeo ya ufaulu na katika mambo mbalimbali ya kitaaluma na ya kimichezo almost katika miaka yake yote toka kuanzisha kwake na mpaka kufikia 2022 ilikuwa ni shule ya pili kiwilaya katika maendeleo ya kitaaluma.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tuko vizuri.
Okay. Safi sana mwalimu. Je, labda mazingira ya hapa shuleni unayaonaje? Yako vizuri tukisema mazingira kutokana na afya, habari ya afya unaizungumziaje?
Kwa habari ya afya, shule ya msingi Pentagoni tuko vizuri kwa masuala ya afya.
Ndio.
Wanafunzi wanapata elimu ya afya vizuri.
Ndio.
Mazingira yaliyopo shuleni ni yanavutia, ila japokuwa kuna changamoto kwenye masuala ya afya, kuna baadhi ya changamoto kwenye mambo ya kiafya.
Ndio. Changamoto. Ndio.
Ndio.
Okay. Asante sana mwalimu. Labda nikuulize swali lingine la ziada, labda nje na taaluma yako ya labda elimu yako ya ualimu, kufundisha hapa katika hii shule ya msingi Pentagoni, una kazi nyingine tofauti unaoifanya?
Kimsingi kila mwalimu ana kazi zake binafsi anazozifanya akiwa hayupo katika mazingira ya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pia na kazi yangu.
Okay.
Ehe.
Oh. Haya, asante sana.
Naam.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mwalimu ametoa utambulisho wa shule hii vizuri kabisa. Tupate mapumziko mafupi, tuendelee na mambo mengine na najua utaenjoy zaidi. Usiondoke kando ya TV yako tafadhali. Kaa nasi upate burudani zaidi. Haya. Naomba nifuate huku eh. Dada pale, unaitwa nani? Jitambulishe.
Naitwa Sheila Kasim Juma.
Nani?
Sheila Kasim Juma.
Sheila Kasim Juma.
Eh.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
La sita.
Eh.
Nitajie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani? Sogea hapa, sogea. Nitajie. Usiogope bwana, sema. Umeshindwa? Haya, angalia kule, angalia kule kwenye kamera. Shika hivi masikio hivi, fanya hivi. Ewa. Haya, nani mwingine anaweza kumsaidia? Nani? Nani? Wewe hapa.
Eti, msaidie pale. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi? Mwezi gani? Mwaka gani? Unaitwa nani? Taja majina yako.
Shabani Hussein.
Nani?
Shabani Hussein.
Shabani Hussein. Darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Ehe. Alizaliwa mwaka gani?
Sikumbuki.
Haukumbuki? Haya, shika masikio, shika, fanya hivi. Angalia pale hapo, ushike hivi masikio hivi. Ewa, vizuri. Nani anaweza kumsaidia jamani? Huku back bench. Njoo. Unaitwa nani?
Mwajuma William Kayombo.
Nani?
Mwajuma William Kayombo.
Upo darasa ngapi?
La sita.
Hem, niambie Mwalimu Nyerere alikuwa ni rais wa ngapi?
Rais wa kwanza Wa Tanzania.
Wa wapi? Haya. Umepatia? Fanya hivi, weka mkono, fanya hivi, fanya hivi, hivi, alafu unafanya hivi. Umeelewa eh? Haya, tuende kwa nguvu sasa. Ehe, ehe, ehe. Mmepoza jamani, kaa. Mbona mmepoa hivyo? Hapa hivi. Mtaja jina lako.
Haruna.
Nani?
Haruna.
Haruna nani?
Omari.
Haruna Omari. Darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Ah, eti Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 12.
Tarehe?
12.
Mwezi gani?
Mwezi wa 12.
Mwaka?
1999.
Hapana, shika hivi, fanya kule hivi. Ewa. Hapa. Huyu ameinuka amesema mimi naweza, mimi naweza. Hebu njoo msaidie kaka pale. Unaitwa nani?
Frank Enrico.
Ehe, darasa la ngapi?
La sita.
Eti Mwalimu Nyerere alizaliwa mwaka gani, tarehe ngapi, mwezi gani?
Tarehe 13.
Eh?
Tarehe 13. Mwezi wa 4. Mwaka 1922.
Vizuri, mpigeni makofi. Haya, lete mkono, tunapiga hivi tap tap tap. Yaani kaokoa darasa zima. Nani mwingine yuko wapi? Huyu eh? Unaitwa nani?
Jafari Juma.
Darasa la ngapi?
La sita.
La sita.
Ndio.
Naomba uniambie waziri mkuu wa Tanganyika. Tanganyika sio Tanzania. Waziri wa kwanza wa Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Vizuri, mpigieni makofi. Haya, lete. Tap, tap, tap. Alafu nafanya hivi. Fanya twende twende twende. Tap, tap, tap. Alafu nafanya hivi. Ewa, vizuri sana. Kuna natafuta mdada, maana mnajificha. Hem, geuka huku uangalie kamera. Huku. Huku. Kule. Unaitwa nani?
Zena.
Zena nani?
Mohamed.
Nani?
Mohamed.
Zena Mohamed. Unapo darasa ngapi?
La sita.
La sita. Aha. Sasa hem, niambie wa rais wa tatu wa Tanzania alikuwa anaitwa nani? Rais wa tatu wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Benjamin William.
Eh?
Benjamin William.
Sema basi kwa kujiamini.
Benjamin William.
William nani? Sema Benjamin William Mkapa, si ndio eh?
Ndio.
Mpigieni makofi, kajitahidi. Hapa bado, hapa sija. Huyu hapa. Jina lako?
Amina Juma.
Amina Juma, darasa la ngapi?
La sita.
Anna Makinda alikuwa spika wa bunge wa ngapi? Anna Makinda alikuwa spika wa bunge wa ngapi? Nishindwa. Shika masikio, angalia kule kwenye kamera, shika hivi. Haya, nani anataka kumsaidia? Nani?
Geuka, angalia huku kwenye kamera. Unaitwa nani?
Rehema Julius.
Neema Julius. Msaidie basi hapo. Upo darasa la ngapi kwanza?
La sita.
La sita. Anna Makinda alikuwa spika wa bunge wangapi?
Wa 11.
Ya, shika masikio, fanya hivi. Ewa, nani anamsaidia jamani? Yuko wapi? Huyu hapa. Ah, umesema hatukubali. Haya. Unaitwa nani?
Sada Hussein.
Sada Hussein, darasa la ngapi?
La sita.
Ehe, msaidie.
Wa 12.
Jamani. Jamani, shika masikio kule, fanya hivi jamani. Shika basi masikio. Ehe. Haya. Nifuate. Bado tunaendelea. Asanteni eh. Jina lako?
Naitwa Maria Mkuki.
Maria Mkuki.
Mkuki.
Darasa la ngapi?
La saba.
La saba. Niambie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi, mwaka gani, mwezi gani? Haujui? Shika masikio. Shika masikio, shika kule, angalia kule kwenye kamera. Ehe, nani anamsaidia? Wewe hapa. Kasema mimi nitakusaidia. Wewe mjitambulishe majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Clemencia Paulo.
Darasa la ngapi?
Darasa la saba.
La saba. Niambie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani?
Tarehe 26.
Mwaka.
Mwaka 1921.
Shika masikio kule, fanya hivi. Angalia kule kwenye kamera kule, huku huku, fanya hivi. Ewa. Nani anamsaidia? Nani? Hapa.
Kwa majina naitwa Nasoro Masudi.
Unasoma darasa la ngapi?
La saba.
La saba. Msaidie mwenzio.
Hilo nimesahau kidogo.
Umesahau. Shika masikio kule. Ewa. Hapa. Ehe. Msaidie mwenzio. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyerere. Si ndio hivyo?
Ndio.
Ehe, alizaliwa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani? Jamani, Umesahau.
Nimesahau.
Shika masikio kule. Ehe, namna hiyo. Namna hiyo. Wache tu, wache, haina shida. Wewe nimekuja hapa kwako?
Hapana.
Hauja, sijaja eh. Ehe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pendo Emmanuel Lucas. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 1905.
Hapana jamani, shika masikio kule. Umekosea, nenda kasoma utaelewa eh. Wenzetu, bado huko hapo umesema sitaki, nimeelewa, nimekumbuka. Haya.
Amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 1915.
Jamani, jamani, shika masikio. Umekosa. Wenzetu nifuate. Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Adawia Ayubu.
Dawia Ayubu.
Adawia Ayubu.
Ehe, unasoma darasa la ngapi?
Ninasoma darasa la sita.
La sita.
Ndio.
Eti Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani?
Alizaliwa tarehe 14 Disemba.
Hapana, shika masikio, katazama huko, shika hivi, fanya hivi. Ehe. Mbona mkilia? Hebu msaidie mwenzio.
Hapana.
Haujui na wewe?
Nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo?
Ndio.
Haya, shika masikio kule, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Haya, kuna wengine wako hapa. Njoo, njoo, usikimbie. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Unanikimbia. Njoo hapa. Hebu jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Amina Jafari.
Darasa la ngapi?
La sita.
Eti Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi, mwaka gani, mwezi upi?
Najua tu mwaka aliozaliwa.
Mwaka gani?
1900 1100.
Naomba nimsaidie.
Haya, amesema akusaidie. Amesema asipoweza mnashika wote masikio. Sogea hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Rema Fredrick. Mwalimu Julius Kambarage alizaliwa mwaka 1922.
Ehe, mwezi gani?
Kajaribu kidogo jamani, kajaribu kidogo. Nani anamsaidia? Ehe, haya.
Kwa majina anaitwa Upendo Stanislaus. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1922.
Jamani, mmekosea mwezi na tarehe. Mwaka umepatia. Nani anaweza kumsaidia mwezi?
Mimi hapa.
Mwezi Ehe, tarehe ngapi?
Mwezi wa 4. Tarehe 13.
Vizuri, mpigeni makofi wote. Hongera. Haya, njoo.
Kwa majina naitwa Shabani Omari.
Ehe.
Nasoma katika shule ya msingi Pentagoni.
Darasa la ngapi?
Darasa la 6.
Ehe, sasa swali liko dogo tu. Waziri wa kwanza wa Tanganyika alikuwa ni nani? Waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika alikuwa nani?
Sheikh Amani Abeid Karume.
Hapana jamani. Shika. Mtamsaidia. Shika masikio taifa kule kule kwenye kamera, angalia kule. Ewa.
Mwalimu namsaidia.
Haya, haya, wewe jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Goodluck Yotam.
Darasa la ngapi?
Darasa la 6.
Haya, ehe. Umesema?
Na nilikuwa namsaidia huyo.
Haya haya.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Asante, mpigeni makofi.
Hongera.
Njoo we, njoo hapa. Njoo. Huyu mdabieni huyu.
Mwalimu, niulize swali.
Haya, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Imidiwe Richard Charles.
Unasoma darasa la ngapi? Mkamateni hivyo hivyo.
Nasoma shule ya Pentagoni. Nasoma shule ya msingi Pentagoni, nasoma darasa la 6.
La 6. Haya, mniambie Anna Makinda alikuwa spika wa bunge wangapi?
Wa pili.
Shika masikio kule, shika masikio kule, shika masikio. Ngoja kwanza namtaka huyu. Unaitwa nani?
Kelvin Emmanuel.
Nani?
Kelvin Emmanuel.
Kelvin, jina zuri kabisa, unakimbia kimbia ovyo. Ehe, sema unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 7 shule ya msingi Pentagoni.
Aha. Haya, rais wa tatu wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Tatu, Benjamin Mkapa.
Sema mseme vizuri bwana.
Benjamin William Mkapa.
Haya, vizuri, mpigeni makofi. Naomba twende huko. Pale. Mbona mmetulia hivyo, mnafanyaje? Ah, mnasoma. Marahaba. Hemu hapa, unaitwa nani?
My name is Yusta Hamisi Said.
Yusta Hamisi Saidi.
Ndiyo.
Uko darasa la ngapi?
Darasa la 6.
La 6. Eti waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ah, okay. Haya, lete mkono, pige, tupige hivi, fanya hivi. Ha? Alafu tena, ha? Alafu tena, ha? Alafu hivi. Wow. Pigeni mwenzenu makofi. Unaitwa nani?
Naitwa Muksini Rajabu.
Nani?
Muksini Rajabu.
Jiamini basi, Muksini Rajabu. Darasa la ngapi?
La 6.
La 6.
Ndio.
Haya, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huyo huyo alizaliwa tarehe ngapi?
Alizaliwa
Umesahau?
Najua mwaka tu.
Mwaka.
Ndio.
Mwaka gani?
1922.
Mimi nataka sasa tarehe. Nani anaweza kumsaidia? Msaidie tarehe.
Tarehe 13.
Mwezi. Mmejaribu wote, jipigieni makofi. Haya. Natosha hapo. Kama sio, hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Shabani.
Ramadhani Shabani.
Ndio.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi? Haujui? Haya, angalia huku kamera, shika masikio hivi. Fanya hivi hivi. Angalia kamera. Hivi shika hivyo. Ehe, hapa amesema yeye anajaribu.
Naitwa Rukia Salum.
Darasa la ngapi?
La 5.
La 5.
Ndio.
Ehe, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 5.
Jamani, shika masikio. Yuko wapi kameramani? Kameramani, kameramani. Shika masikio, fanya hivi. Kule angalia kwenye kamera. Ewa. Nani mwingine huyu hapa? Na wewe njoo.
Na huyu hapa Juli, huyu hapa.
Na huyu? Haya, unaitwa nani?
Naitwa Juliet Musa.
Juliet Musa, darasa la ngapi?
La 5.
La 5.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe ngapi?
Sijui.
Haujui? Shika kwa masikio, fanya hivi. Angalia kamera huko. Ewa, haya. Asante, nashukuru. Na wewe? Unaitwa nani?
Ikramu Abdalla.
Ikam?
Abdalla.
Abdalla, darasa la ngapi?
La tano.
Haya, darasa la tano. Rais wa pili wa Tanzania ni nani alikuwa?
Anaitwa Ali Hassan Mwinyi.
Nimepatia patia wewe. Poleni na masomo. Haya, tawauliza tu maswali machache kidogo. Haya, kaeni, kaeni. Darasa la ngapi Mungu wangu? Huku naanza. Naitwa nani?
Shabani Almasi.
Shabani Almasi. Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
La nne. La nne. Unamjua Rais Nyerere? Unaitwa nani?
Eliza.
Eliza nani?
Elizabeth Emmanuel.
Elizabeth Emmanuel. Darasa la ngapi?
La nne.
La nne. Rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpigieni makofi. Haya, tunafanya hivi. Leta mkono, leta mkono, unafanya hivi, afu hivi, afu hivi, afu unafanya hivi. Umeelewa eh? Haya, twende hivi, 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 hivi. Haya.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Taifa Letu, kama nilivyokuambia kwamba usiondoke kando ya TV yako. Na sasa tuko na wanafunzi wa shule hii ya msingi Pentagoni tukiwa na mwalimu wao hapa. Tutajua mengi mengi kupitia mdahalo huu wa leo tutakao kuwa nao, tutajadili vema, tutapata ushirikiano vizuri kabisa, tutapata kujifunza na kuelimika kupitia mdahalo huu. Wanafunzi, hamjambo? Hatujambo. Marahaba. Leo tutakuwa na mdahalo mdogo sana, ila nategemea nyie ndo mtakao waelimisha wengine walioko majumbani, wanafunzi wenzenu ambao pia hawapo katika shule hii. Sijui mnaweza kujadiliana vizuri? Mko vizuri eh? Ndio. Haya, vizuri. Basi mada yetu ya leo mwalimu, mada yetu ya leo itahusiana na mambo ya kijamii.
Naam. Sawa.
Jambo lenyewe litakuwa ni nani anaweza kuniambia maana ya ukatili wa kijinsia? Kwanza tukianza na mwalimu. Mwalimu, ukatili wa kijinsia maana yake, labda unaweza ukaelezea kwa ufupi kidogo, wewe ukisikia ukatili wa kijinsia unaelewa nini kuhusu hilo?
Na imani neno ukatili wa kijinsia
Ndio.
wanafunzi na vijana tulionao hapa katika shule ya msingi Pentagoni, elimu hii wanayo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nafikiri ungejaribu kwanza wao watueleze nini maana ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunawapa elimu kila siku.
Aha. Vizuri sana mwalimu.
Naam.
Vizuri sana. Nashukuru. Mwalimu amependekeza kwamba nyie wanafunzi wake mnauelewa zaidi. Kwa hiyo nitahitaji kwanza tukianza mjitambulishe kwanza kwa majina yenu, alafu itafuata kuelezea jinsi unavyoelewa. Maana ukiambiwa ukatili wa kijinsia, swali kama hilo ukipewa, utakuwa wewe katika uelewa wako unaelewa nini? Tuanze kwa utambulisho eh? Sawa jamani? Ehe, unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Mwanahamisi Rashidi.
Mwanahamisi Rashidi.
Ndiyo.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
La sita.
Ndiyo.
Shule gani?
Pentagoni.
Haya, na wewe hapa?
Kwa majina naitwa Sabiti Omari.
Unasoma shule gani?
Pentagoni.
Darasa la ngapi?
Darasa la sita.
Okay, na wewe hapa?
Kwa majina naitwa Dorcas Samuel. Nasoma shule ya msingi Pentagoni. Darasa la sita.
Na vizuri.
Kwa majina naitwa Lema Fredrick. Nasoma shule ya msingi Pentagoni.
Nasoma darasa la sita.
Wewe hapa kaka.
Kwa majina yangu naitwa Bernardo Yohana.
Shule ya msingi.
Nasoma shule ya msingi Pentagoni, darasa la sita.
Wewe hapa.
Kwa majina naitwa Lucas Emmanuel, nasoma shule ya Pentagoni, darasa la sita.
Na wewe hapa.
Kwa majina naitwa Rajabu Ramadhani, nasoma shule ya msingi Pentagoni, nipo darasa la sita.
Vizuri. Na wewe?
Kwa majina naitwa Halima Omari, nasoma shule ya msingi Pentagoni, darasa la sita.
Kaka hapa.
Kwa majina naitwa Shabani Omari, na Shabani Omari katika shule ya msingi Pentagoni, nasoma darasa la sita.
Vizuri. Dada hapa.
Kwa majina naitwa Samila Huseni. Nipo darasa la sita, shule ya msingi Pentagoni.
Wewe?
Kwa majina naitwa Upendo Stanislaus, nasoma shule ya msingi Pentagoni, nipo darasa la sita.
Wewe hapa kaka.
Kwa majina naitwa Paulo Danieli, nasoma shule ya msingi Pentagoni, darasa la sita.
Vizuri.
Kwa majina naitwa Adriani Albert, nasoma shule ya msingi Pentagoni, ninasoma darasa la sita.
Vizuri.
Kwa majina naitwa Amina Jafari Mkota, nasoma darasa la sita shule ya msingi Pentagoni.
Kaka hapa.
Kwa majina naitwa Oscar Saidi, nasoma shule ya msingi Pentagoni, darasa la sita.
Hapa binti.
Kwa majina naitwa Aisha Mohamed, nasoma shule ya msingi Pentagoni, darasa la sita.
Dada hapa kaka, ni kaka. Una sura kama haya, jitambulishe.
Kwa jina naitwa Andrea Deogratias, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Pentagoni.
Vizuri.
Kwa majina naitwa Dawia Ayubu, nasoma shule ya msingi Pentagoni, darasa la sita.
Vizuri. Majina yenu nimeyafahamu vizuri. Kikubwa naona kama leo tutazungumza vizuri sana. Naona niko na darasa la sita. Darasa la sita mtakuwa mnauelewa mzuri, si ndio jamani? Ndio. Ehe, sasa niombe mmojawapo asimame aniambie labda nini maana ya ukatili wa kijinsia. Ukisikia ukatili wa kijinsia unakuwa unaelewa nini? Nani anaweza kujaribu? Ehe. Ehe. Ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia ni kitendo cha kumnyanyasa mtu au kumtesa kwa manufaa binafsi.
Vizuri jamani, kajaribu, mpigeni makofi. Hongera. Imara. Amina. Nani mwingine anaweza kajaribu? Nani anajua maana ya ukatili wa kijinsia? Nani mwingine? Upande huu twende kwanza. Nakuja eh. Ehe.
Ukatili wa kijinsia ni vitendo wanavyofanyiwa watoto wa kike wakiwa majumbani kwao kwa kulazimishwa.
Aha, vizuri. Ni watoto wa kike peke yao au na watoto wa kiume pia?
Na watoto wa kiume kwa kushawishiwa.
Ah, vizuri. Jamani, nani mwingine? Hapa kwa kaka hapa.
Ukatili wa kijinsia ni hali ya mtu kumnyanyasa mtu mwingine.
Ehe. Ah, ni hali ya mtu kumnyanyasa mtu mwingine.
Ndiyo. Au.
Ehe, nani mwingine anaweza kajaribu jamani? Vizuri. Hapa.
Ukatili wa kijinsia ni hali ya kumnyanyasa mtu mwingine. Kwa mfano, watoto wa kike wenyewe wanakuwa wanapika, wanafanya kazi za jikoni, kazi za nyumbani, lakini watoto wa kiume wanakuwa wamekaa tu, wanaangalia TV, hawafanyi shughuli yoyote.
Vizuri jamani, mpigeni makofi. Nani mwingine anaweza kajaribu tena huku? Sijaona upande huu, nataka upande huu. Nani mwingine jaribu, usiogope. Ehe.
Vitendo vya ukatili ni kumfanyia mtu kitu cha unyama.
Cha unyama. Kwa mfano.
Kwa mfano kumfanyisha kazi kama punda.
Inatosha eh? Haya, mpigieni naye makofi jamani.
Mara.
Nani mwingine anaweza akajaribu pia? Nani mwingine? Jaribu, usiogope. Usiogope, jaribu.
Ukatili wa kijinsia ni kitendo cha kumnyanyasa mtu au kumnyima haki yake, kwa mfano kumpiga bila hatia.
Vizuri, mpigeni makofi.
Hongera. Imara.
Haya, vizuri wanafunzi. Mnaweza mkaniambia nini chanzo cha ukatili wa kijinsia majumbani, hata katika jamii pia tunazoishi nyumbani kwetu, mtaani? Hivi vitu vinatokeaje? Yani nini chanzo haswa kinachosababisha mtu akafanyiwa ukatili wa kijinsia? Nani anaweza akajaribu watoto? Au turudi kwa mwalimu wenu?
Haya. Nani anaweza kajaribu? Nani? Chanzo cha ukatili wa kijinsia. Asante. Ehe. Hapa dada.
Chanzo cha ukatili wa kijinsia kinaweza ikawa wivu au chuki.
Vizuri jamani. Amesema chanzo cha ukatili wa kijinsia inaweza ikawa ni wivu au chuki. Mpigeni makofi. Nani mwingine anaweza akajaribu pia? Nani mwingine anaweza akajaribu pia? Kuna mwingine huko? Ehe.
Ni ukatili wa kijinsia kwa mfano ni kumfanyisha mtu kazi akiwa na kazi shuleni au mwanamke anafanya kazi, mvulana yupo anasoma ndani.
Aha, vizuri, lakini nataka kujua haswa nini chanzo, yaani chanzo, chimbuko la kile kitu kinachotokea, yaani ukatili wa kijinsia. Sawa, tumesema kwamba ni labda unyanyasaji hivyo, ila nataka kujua chanzo chake huwa kinatokana na nini? Labda kwa mfano umaskini, mtu labda unataka kuongea kidogo eh? Haya, hebu nisaidie.
Chanzo cha ukatili wa kijinsia ni chuki. Kama unakuta familia nyingine ya ndugu yako, unakuta hivi yeye hana uwezo wa kujikimu yani kumsomesha mwanaye, akakuomba kwamba naomba unisaidie kumsomesha nani mwanangu, ukakubali, lakini yule mwanaye unakuwa kuona una chuki, unaona mimi nishaweka bajeti ya watoto wangu kwa mfano wawili, lakini yeye amekuja kuniharibia bajeti. Unaanza kumnyanyasa, unamfanyisha kazi nyingi zaidi, yani ambazo kazi ambazo zipo nje ya uwezo wake.
Asante, mpigieni makofi jamani, kajieleza vizuri. Nani mwingine anaweza akaeleza maana ya chanzo? Chanzo. Huku eh? Haya.
Chanzo cha ukatili wa kijinsia yani unaweza kusababishwa na imani potofu.
Vizuri, eh?
Kwa mfano watu wa zamani watu waliamini kuwa wasichana hawafai kusoma, wavulana wanafaa kusoma, lakini hivyo sio vizuri.
Vizuri jamani, mpigieni makofi. Haya, sasa kitu kingine labda wanafunzi, haya tumepata chanzo. Hivi labda ni vitu gani vinavyosababisha mpaka mtu labda akapata huo ukatili wa kijinsia? Mnaweza mkanisaidia? Asante.
Wivu.
Ehe, wivu. Mwingine?
Ugomvi.
Ugomvi. Hapa dada.
Chuki.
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 Chuki. Nani mwingine?
Tamaa ya pesa.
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 Okay, vizuri, tamaa ya pesa. Hapa Tamaa ya mali.
Tamaa ya mali.
Tamaa.
Tamaa.
Hasira.
Hasira.
Kutamani vitu asivyo na uwezo navyo.
Aha, kutamani. Kwa mfano?
Kwa mfano kama umemuona mtu huyu ana
Ehe, endelea, ongea tu usijali. Kwa mfano kama umemuona mtu labda na mimi nikusaidie. Kwa mfano mtu labda hana uwezo wa kula kitu fulani au kwenda shule ni umbali mrefu, anaingia na tamaa ya kufanyaje?
Anaingia na tamaa ya kujihusisha kuwa anaomba lifti.
Ehe, vizuri jamani. Na inachopelekea kufanyaje?
Inachopelekea kuingia
kwenye mambo hatarishi.
Kwenye mambo hatarishi.
Vizuri, mpigeni makofi.
Imara.
Haya, hapa
yaani ukatili wa kijinsia kwa mfano unakuta mtoto wa ndugu yako, namuona huyu mtoto mzuri sana mwanangu yeye hana sura nzuri kama hiyo, au yuko hana maumbile mazuri kama hayo. Kwa hiyo unakuta hata akifanya kakosa kadogo na muadhibu, yani mpaka aumie, hata yani hata ule muonekano wake mzuri wa sura unapotea, ni ili apate majeraha, yani asionekane mzuri tena.
Okay, vizuri, mpigeni makofi jamani. Haya, sawa, vizuri, mmejadiliana vizuri, lakini sasa nataka tufanyeje ili kuzuia huu ukatili wa kijinsia nyumbani kwetu hata mtaani pia? Tufanye nini? Tunashauriwa kufanyaje jamani? Asante. Hapa
Kutoa taarifa sehemu ambayo unaweza kupata msaada kwamba sehemu fulani kuna mtu anafanyiwa hivi na hivi na hivi, unaweza ukampa msaada kwa namna hiyo.
Vizuri, vizuri sana, mpigeni makofi jamani. Hapa kaka.
Au unaweza kutoa taarifa kwa mtu ambaye unamwamini.
Vizuri, na yeye pia jamani, mpigeni makofi. Upande huu mmelala sana, nataka kurudi huku. Ehe, hapa.
Inashauriwa wazazi na walezi waweze kuishi na watoto wao, waweze kuwaelimisha jinsi ya kuishi katika jamii.
Vizuri jamani, pigeni makofi. Nani mwingine kwa alinyoosha mkono hapa? Haya.
Kutoa yani elimu kwa watu ambao wanafanya vitendo hivyo, ya kuwa yule mtu unayemfanyia kitendo kama hicho na yeye hajisikii vizuri, yani vitu ambavyo hataki na yeye kufanyiwa, ambavyo wewe hutaki kufanyiwa na yeye hataki vivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sio vizuri, tunatakiwa tutoe ushauri kwa watu wanaofanya vitendo hivyo na kwa jamii yetu.
Okay, vizuri sana, mpigeni makofi jamani. Haya, tumesikia mambo mengi. Kuna mmoja hapa anasema mimi bado nataka kuzungumza. Haya,
Kujiepusha na mazingira hatarishi.
vizuri sana jamani, kujiepusha na mazingira hatarishi kama vile, nani anaweza kusema kama vile?
Kama vile kukaa na watu wanaotumia madawa ya kulevya au bangi.
Vizuri sana. Na mwingine nani hapa?
Kujiepusha na makundi hatarishi.
Vizuri. Nani tena jamani huku?
Kuwalinda wale wasiojiweza.
Kuwalinda wasiojiweza hapa,
Kutokutembea usiku.
kutokutembea usiku, si ndio eh? Ehe, mwingine nani?
Kutokwenda kwenye library kama hizi, yani mastudio, unakuta vijana wengi wamekaa, unakuta msichana anaenda mmoja, afu na wakati wa usiku na kutembea wakati wa usiku.
Vizuri sana. Mwingine?
Kutembea vichochoroni
Kutembea vichochoroni wakati gani?
wakati wa usiku.
Ah, vizuri sana.
Kutokuomba lifti.
Kutokuomba lifti jamani, ukubali kutembea kwa mguu. Nani mwingine anajaribu kwa ya mwisho?
Wazazi wanatakiwa washauri watoto wao wasio wanapenda kwenda kwenye madisko wakati wa usiku.
Hivyo.
Ndio.
Asante sana, asante sana, asanteni sana. Mwalimu, una lolote la kuongezea waliojadili wanafunzi wako?
Asante. Ndio maana kwa mara ya kwanza nilisema kwamba wanafunzi wangu hapa wako vizuri kwa sababu elimu hii wanaipata wakiwa hapa shuleni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nafikiri kwa namna moja au nyingine wamejibu vizuri ipasavyo, na mimi nawapongeza sana.
Au nyingine. Vizuri.
Hem, jipigieni makofi kwanza.
Mpigeni makofi.
Wako vizuri sana hawa.
Nimeona mwalimu.
Ila kikubwa ambacho ninachotaka kukiongezea tu kwa yale walioyasema, kwa sababu huwa tunaongea nao mara kwa mara,
Ndio.
ni ukatili wa kijinsia kimsingi wanaufahamu kwamba ni vitu ambavyo wanafanyiwa mtoto au mtu mzima ambavyo havistahili, ambavyo ni kinyume na haki za binadamu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hivyo ndio vitu ambavyo vinahitajika, vinahusika kama ni ukatili. Mtu akifanyia kitendo ambacho sio hajalizika nacho,
Ndio, ndio. Yaani sio nje ya matakwa yake.
nje ya matakwa yake, unamfanyisha mtu kazi kama mnyama mwingine. Hata wanyama pia wana haki zao.
Oe, ndio, ndio, ndio. Wana haki zao pia.
Sasa ukimfanyisha mtu binafsi, lazima kitu ambacho hatojisikia vizuri. Hata hapa shuleni inawezekana kuna vitu fulani anapitia vinaonekana kama ni ukatili wa kijinsia.
Ndio. Wa kijinsia.
Kwa mfano kuna sheria, mtoto hatakiwi kupata adhabu kinyume na zile ambazo zipo kisheria. Kwa hiyo zikizidi pale, huu ni ukatili.
Okay.
Mtoto wa kike pia akifanyiwa vitendo ambavyo si vya ambavyo hastahili, ni kinyume na utaratibu, ni ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi yote walioongea ni mambo ambayo wanayafahamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna shule ya msingi Pentagoni tuko vizuri kutoa elimu hiyo, wanafahamu.
Ndio, nimeona kwa kweli. Mwalimu, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia maoni ya wanafunzi hawa wa shule ya msingi Pentagoni, wamezungumza mengi mengi, na hisi na imani pia umejifunza kutokana na mdahalo huu walichokizungumza. Ila usiondoke kando ya TV yako kwa sababu kuna vingi tumekuandalia. Tafadhali Kaa nasi, baada ya mapumziko mafupi tutajua nini kinachoendelea. Usiondoke tafadhali.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Vipaji mbalimbali, vipaji ambavyo vinapatikana hapa katika shule ya Pentagoni, shule ya msingi Pentagoni inayopatikana katika kijiji cha Tambukareli, kata ya Tambukareli. Basi tujumuike pamoja kuangalia vipaji vya watoto wa hapa, wanafunzi wa hapa shule ya msingi Pentagoni. Karibu sana mtazamaji. Haya.
Tumetoka batani, nikawa na wanangu kina Papilo, tunakula majani. Ilikuwa na wanangu kina Po, tumechili maskani. Ile nipo na wanangu kina Bwai, ndo ikapita bebe fani. Sina zalio, bebe imewaka na show. Sina kibunda, bebe imetaka baisho. Sina zalio, bebe imewaka na show. Sina kibunda, bebe imetaka baisho. Mbuzi kanguka kwa muza supu eh. Halo.
Biblia yangu nitaisoma pole pole, nikiwa kanisani, hata nyumbani niko nawe, sitakuacha kamwe, mbali na mimi, Mwokozi wangu unifundishe. Biblia yangu nitaisoma pole pole, nikiwa kanisani, hata nyumbani niko nawe, sitakuacha kamwe, mbali na mimi, Mwokozi wangu unifundishe. Ndani yako kumejaa maneno, maneno matamu sana yatuza na moyo. Watu wengi wanakusoma.
Raditu billahi rabba wa bil islami dina Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam nabiyya wa rasula. Sallu ala nabi, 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 sallu ala nabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni katika habari za kimataifa.
Watu wawili kutoka katika kijiji cha Magari Saba waumwa homa ya mchongo. Taarifa namba 2. Watu wawili wamekutwa juu ya mti wakiroga shule za msingi. Kuku wawili wamekutwa katika mlango wa bunge wakiomba kuwa wazae kwa operesheni. Mtoto mmoja aliuliza kwa nini zipu inafunga lakini hatuoni kifuturu.
Habari za michezo.
Timu ya Simba hapana. Timu ya Sisimizi FC na timu ya Mendes wapiga mechi katika uwanja wa Ugali.
Mwalimu, Sisi tunakushukuru sana sana kwa mapokezi yako. Tunasema asante kutukaribisha na mapokezi yako, kwa sababu tumepata vingi vipaji, kila aina ya burudani tumeipata katika shule yako. Nikushukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru, nawakaribisha tena siku nyingine.
Ehe.
Msiache kuja.
Ndio.
Mje muendelee kujifunza vitu tofauti tofauti zaidi ya hivi mlivyoviona leo, hivi ni vichache.
Ndio.
Kwa hiyo vipo vingi sana, watoto wana vipaji na kila kitu wanavyo.
Aha. Nakushukuru sana, asante sana mtazamaji wa Itigi TV, nakushukuru sana kuanzia mwanzo wa kipindi hiki. Asante sana, naomba tukutane kwenye kipindi kingine. Niwashukuru tu kameramani wangu Manyota akiwepo na CEO Allen John. Shukrani sana wadhamini wetu King Rock Media, tunawashukuru sana. Tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Stella Jafan, au ukipenda unaweza ukaniita Madam Silver Queen. Tukutane wakati mwingine. Watoto tuseme bye.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.